Kuna mwanamke mmoja leo Mungu anamtafuta amsaidie. Nasema kuna mwanamke mmoja leo Mungu anamtafuta amsaidie. Mwambie mwenzako ni mimi mwanamke huyo. Mwambie ni mimi mwanamke huyo. Sikiliza, kama sio mwanamke Suguye asingekuwa hapa leo. Wanasikia sawa sawa? Kama sio mwanamke Suguye asingekuwa hapa leo. Kama sio mwanamke tusingekuwa na Yesu leo. Mwanamke au binti ni wa thamani sana mbele za Mungu, hasa anayejitambua. Mwambie mwenzako hasa anayejitambua. Mwambie tena, mwambie hasa yule anayejitambua. Uwe hai. Ni wa thamani sana, na mimi kwa kulijua hilo ndio maana nimewapa kipaumbele. Sikufariji, sikutii moyo, nakwambia ukweli. Amen. Kila mwanaume unayemuona amelala tumboni kwa mwanamke miezi 9. Hata aweje, sema amen. Sema amen kwa sauti ya ushindi. Sasa kwa uthamani ulio nao mbele za Mungu na mbele za malaika wa Bwana leo, Mungu wa Nabii Suguye hawezi kukuacha hivyo hivyo. Umekuja si kwa sababu umesikia sauti ya nabii anaita, umekuja kwa sababu una ahadi na Mungu leo uwepo hapa. Mbingu inajua kwamba saa hizi ungekuwa mahali hapa. Kwa hiyo mbingu haziwezi kukudisappoint. Uwe hai. Uwe hai. Mwambie mwenzako mimi ni wa thamani sana. Mwambie tena, mwambie tena mimi ni wa thamani sana. Haijalishi napitia yapi, Mungu amenithamini. Ningetamani kama ningesema na wewe pale ulipo, lakini umshawishi Mungu. Amen. Mshawishi nani? Mshawishi Mungu pale ulipo. Mwambie Bwana, sema na nabii wako anione, aseme na mimi. Sifanyi kama unavyotaka wewe, nafanya kama anavyotaka nani? Mungu. Kwa hiyo ukimwambia Mungu, naweza katikati ya neno nikatoka nikaja kuongea na wewe. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Yes. Pamoja na ujumbe tutakao kuwa nao, lakini hatutaacha kufanya maombi ya ukombozi kwa ajili yako. Nikiacha kufanya maombi ya ukombozi kwa ajili yako, nitakuwa sijatenda haki mbele zako na mbele za Mungu. Kwa hiyo mwambie mwenzako maombezi ya ukombozi ni lazima. Nisipofanya hivyo nitakuwa sijautendea haki upako ambao Bwana amenipa. Nitakuwa sijatendea haki nguvu ambazo Bwana amenipa. Kwa hiyo chochote ambacho kimekufunga leo lazima kifunguliwe. Chochote ambacho kinakuzuia kama mwanamke kwenye kufanikiwa kwako leo lazima kikae pembeni. Na yeyote ambaye anakuzunguka kwa mabaya kama mwanamke, sio kama familia, kama mwanamke, leo atapigwa. Apigwe asipigwe, ashambuliwe asishambuliwe. Umenipa kibali, mimi nitafanya. Amen. Tukishafanya unatakiwa sasa uendeleze. Ufanye nini?
Uendeleze. Tukishafanya leo, ukitoka hapo usiende kulala, ukaendeleze yale maombi. Mwambie mwenzako, ukitoka hapa leo ukaendeleze maombi, na huko ndio kumtumikia Bwana. Mwanamke na utumishi leo. Ujumbe wetu unasema mwanamke na nimechukua kwa ujumla, hata kama uko binti wewe hujafikia hatua ya kuitwa mwanamke au hujafikia tu kuitwa mama, uchukulie hivyo hivyo kwa ujumla tu, achana na Kiswahili na hiyo lugha. Wewe jione wewe ni mwanamke. Amen. Na Mungu anakujua vizuri. Kitabu cha Luka sura ya pili. Luka sura ya pili, tutakuwa tunamwangalia mwanamke mmoja ambaye atakuwa leo kama role model wetu au kama mfano wetu wa kuiga. Anaitwa Hana. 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 Luka sura ya pili. Luka sura ya pili mstari wa 36 hadi mstari wa 40. Biblia inasema palikuwa na nabii mke. Sema nabii mke. Sema nabii mke. Sio nabii tu, kuna mwanaume, kuna nabii pia mke. Ukiwaza nabii atakuwa mwanaume tu utakuwa unakosea. Na mwanamke pia anaweza akawa nani? Sawa, lakini uandaliwe. Leo tutakapokufungua, endeleza maombi kwa sababu kuna kitu kikubwa kinakuja katika maisha yako. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uanawali wake, yani baada ya kuwa bikira alikaa na mume miaka 7 baada ya uanawali wake. Naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Sema na mimi, haondoki katika hekalu. Sema kwa sauti yako. Ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Ndiyo, anasema haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. 38. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu. Akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama ilivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Taarifa za Hana zinaoanishwa na mtoto Yesu kuzaliwa kwake. Kabla Yesu Kristo hajazaliwa, tunafahamu manabii wengi walitabiri ujio wake takriban miaka 700 kabla, akiwemo nabii Isaya miaka 700 kabla hajazaliwa. Na wengi walifariki dunia hapo, wengi walipita wakaenda mbinguni bila kumuona Yesu. Na inawezekana wale wepesi wa kujaji, wepesi wa kuamua maamuzi ya ajabu ajabu kwa unabii, wangeweza kusema Isaya nabii alitabiri uongo, alijikinai akasema sema tu. Lakini Isaya akutabiri uongo. Ndio Isaya aliyesema, kwa maana kwa ajili tumepewa mtoto, kwa maana kwa ajili yetu tumepewa mtoto, mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Anaitwa Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, baba wa milele. Mambo mengi anaeleza katika ile Isaya sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 6 pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati Yesu amezaliwa, maandiko yanasema kulikuwa na nabii mke pale Yerusalemu. Alikuwa hatoki hekaluni. Huduma yake huyu nabii mke ilikuwa ni kufunga na kuomba, kuzungumza na Mungu. Ni mwanamke aliyekuwa amejitambua kwamba maisha yake hayawezi kufanikiwa kama hatakuwa na uhusiano mzuri na Mungu.
Huduma ya kinabii ilikuwa ndani. Ilikuwa ndani kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuona kilichokuwa mbele. Alikuwa na uwezo wa kutambua nini kitakuja baada ya muda mfupi ujao. Alikuwa anaweza kuona huyu mtu anayompata leo ni matokeo ya nini yalitokea jana yake, au anapitia yapi sasa. Maana unabii unazungumzia jana, unazungumzia leo na kesho. Kwa nini leo unateseka na magonjwa? Kuna mahali Mungu anaweza kuonyesha kwamba ulifanya mistake, na ukiambiwa ujirekebishe, ukijirekebisha maisha yananyoka. Unabii unaweza kuzungumzia hali ulionayo sasa. Kwa nini unapitia haya? Mungu anaweza kuonyesha unapitia kwa sababu tabia yako umekuwa ukifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Rekebisha hapa. Ukirekebisha maisha yananyooka. Unabii unaweza kuzungumzia mambo yajayo. Ninaona kesho yako itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Uwe hai. Kwa hiyo uwezo wa huyu mwanamke ulikuwa ndani yake. Hana alikuwa na uwezo wa kinabii ndani yake. Ule uwezo ulimfanya kujitofautisha na wengine. Alijitofautisha na wengine. Akasema, kwa sababu Mungu amenipa neema hii, kazi yangu itakuwa ni kukaa nyumbani mwa Mungu, kumuomba Mungu, kumlilia Mungu mpaka kile ambacho Mungu alinionyesha kipi ujio wa mkombozi kwenye dunia ukamilike. Kwa hiyo maandiko yanasema naye huwa haondoki hekaluni, bali huabudu na kuomba, kuabudu na kuomba, kuabudu na kuomba. Ndio ilikuwa kazi yake. Anamwabudu Mungu, anamwabudu Mungu, akimaliza kuabudu anaingia kwenye maombi. Huu ni mzigo aliokuwa nao Hana ndani. Hii ni huduma aliyokuwa nayo Hana ndani. Uwe hai. Inawezekana ukawa uko mahali hapa, huduma yako sio lazima iwe kama ya nabii, lakini ukawa na huduma nyingine labda ya masaidiano. Unaweza ukawa na huduma nyingine ya kusapoti kazi ya Mungu kwa njia moja au nyingine, na hiyo huduma Mungu akaithamini sana kwenye maisha kuliko maelezo. Inawezekana wewe ukawa umewekewa mzigo wa kufanya biashara kubwa zenye faida. Kumbuka, kila mwanadamu aliyeko duniani hapa kuna kitu Mungu kampa. Kuna kitu Mungu amekupa. Unachotakiwa kujua ni nini Mungu amekupa ili ukifanye kwa ufanisi. Kile ambacho Bwana amekupa ni lazima ukigundue. Ukigundua ndio unaweza kutimiza kusudi la Bwana hapa duniani sawa sawa. Na sio rahisi shetani akuruhusu kugundua kile ambacho Bwana amekuwekea ukifanya. Hapo ndipo panapohitajika ufahamu wa Hana binti Fanueli. Ana binti Fanueli alikuwa amejua yeye ni nani, na kwenye kujua yeye ni nani alizama katika maombi, alizama hekaluni, alizama kwenye kumtafuta Mungu. Na mwisho wa siku naona Yesu, mama yake na baba yake, namzungumzia Mariamu na Yusufu, wanafika hekaluni, wanamkuta Hana yuko katika roho. Na akaanza, maandiko yanasema akaanza kuwaeleza habari zake. Huwezi kujua mpango wa Mungu kama mwanamke juu ya maisha yako kama huwezi kuwa katika roho. Kama hautaingia katika roho, kama hautamtafuta Bwana, kama hautajiingiza katika kazi ya Mungu, kujua mpango wa Bwana kwenye maisha yako ni kazi. Utakuwa unafanya vitu kwa kubahatisha bahatisha. Hata mume au jamaa utakokuwa unaishi nao, utakuwa unaishi tu kwa sababu tu wengine wanaishi nao. Lakini sikiliza, sio kila mtu ni wa kuishi naye. Hujanielewa sawa sawa? Nasema sio kila mtu ni wa kufanya nini? Wengine ni mashetani, wengine ni mawakala wa ibilisi, wengine ni majini unaishi nao, lakini kwa sababu haujui mpango wa Mungu nini juu yako, wewe unapokea pokea tu. Hata house girl, sio kila house girl ni wewe kuishi naye. Kuna house girl wengine ni majini mahaba, unamuingiza ndani, baada ya miezi mume wako amekimbia nyumba. Unamuingiza ndani, baada ya siku chache anatembea na mume wako. Uwe hai. Nauliza swali, huyo alikuwa ni mpango wa Mungu akae kwako? Nauliza, alikuwa ni mpango wa Mungu akae kwako? Hapana.
Lakini tatizo liko wapi? Kuna mahali ulikosea. Umekosea wapi? Kuto kujua njia za Mungu ni zipi, namna ambavyo unatakiwa kuenenda kama mwanamke ili uweze kuwashinda maadui zako ni kujiingiza kwenye kumtumikia Mungu. Unapomtumikia Mungu, unamruhusu Mungu ahusike na maisha yako 100 kwa 100. Unamruhusu Mungu aachilie vikosi vya malaika kufanya doria katika maisha yako. Wakati wengine wanahangaika, wewe umerelax. Tatizo hatujajua ni mahali gani sahihi pa kumtumikia Mungu. Sio kila mahali ni pa kumtumikia Mungu. Sehemu zingine madhabahu zake si za Mungu. Na ukiingia kwenye madhabahu sio ya Mungu, badala ya kumtumikia Mungu utamtumikia ibilisi bila kujua, na ukitoka hapo umekwenda na maji. Bwana akupe macho ya kiroho ya kujua mahali sahihi pa kumtumikia Bwana. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Akupe macho sahihi. Ujue mahali pa kumtumikia Bwana. Umjue mtumishi wa Bwana wa kutumika naye, ili usije kutembea katika majuto. Maandiko yanamtaja Mariamu Magdalene aliyetoka na pepo 7. Baada ya kumgundua Yesu Kristo kwamba ni Masihi wa Bwana, ni mtumishi wa Mungu na amemfungua namna hiyo, Mariamu alikuwa na ndugu zake wengine, marafiki zake wengine, hawakutaka kusikia Wayahudi wengine wanazungumza nini dhidi ya Yesu. Hawakutaka kusikia wale Warumi wengine wanaongea mambo gani kuhusu Yesu, yawe ni mabaya ni mazuri. Wakasema vyovyote iwavyo, tunashikamana na mtumishi wa Mungu na mwana wa Mungu kuifanya kazi ya Mungu. Kama unapiga makofi kwa Bwana, mpigie makofi Bwana zaidi. Angalia kitabu kile cha Luka sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema hivi: ikawa baada ya hayo alikuwa akizungazunga katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake, hebu sema na wanawake. Aha. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Bwana asifiwe sana. Ili andiko hulipenda sana mimi kwa sababu linatupa picha baada ya mtu kufunguliwa, anatakiwa ajue ni mtumishi gani wa kukaa naye ili afikie hatima yake badala ya kuhangaika hangaika. Sio nabii Suguye anasema neno Mariamu Magdalene na huyu anayeitwa Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, baada ya kuponywa magonjwa yao na wengine wengi, baada ya kufunguliwa, waliona neema iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, waliona nguvu iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, wakasema hapa ndipo mahali sahihi pa kutulia. Na walitulia vipi? Hawakutulia wakati wanamwangalia, wakienda wanaenda naye, wanafanya hivi na hivi. Walijihusisha na kila kitu walichokuwa nacho. Wale waliokuwa na nyumba walikuwa tayari kumpa mahali pa kulala. Bwana, umesema mwenyewe kwamba mbweha sijui wana vioto, mbweha wana mapango, ndege angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Sasa pa kulala hapa, uje ulale hapa. Waliokuwa tayari kutoa mwanapunda au farasi ili Bwana aende sehemu anayotaka yeye kwa wakati, walikuwa tayari kutoa. Walikuwa tayari kutoa kanzu.
ili avae anapoenda kuhubiri, walikuwa tayari kutoa. Walikuwa tayari kutoa shekeli, walikuwa tayari kutoa. Ndio maana maandiko yanasema hao wanawake wakamhudumia Yesu kwa mali zao. Kwa lugha nyingine, hao wanawake hawakuwa hohehahe, hawakuwa wachovu. Hawa wanawake walikuwa wamebarikiwa. Ndio maana maandiko yanasema wakamhudumia kwa mali, sio kwa umaskini wao. No. Yesu anataka wanawake waliobarikiwa wafanye kazi na yeye. Kama hujabarikiwa leo, pokea baraka zako. Leo pokea baraka zako. Kama hujainuliwa, na kutabiria leo uinuliwe mpaka adui zako washangae. Narudia tena, kama hujainuliwa uinuliwe leo mpaka adui zako washangae. Sababu ya kuinuliwa ni nini? Mungu anataka umtumikie. Mwambie mwenzako, sababu ya kuinuliwa, sababu ya kubarikiwa kwa fedha na mali, Mungu anataka umtumikie kwa mali zako. Ninapoongea saa hizi, nisikize kwa makini sana. Kama utakuwa umeingiza moyo wa uchoyo ndani saa hizi, unazuia baraka. Lakini kama naye unasema Bwana, hakika niko tayari, unafungulia mlango wa baraka mkubwa. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho Mungu anamtafuta mtu mwaminifu. Mtu mwaminifu amkabidhi mali, amkabidhi baraka kubwa kubwa. Sikiliza, usiniambie kwenye akaunti yangu na milioni 20 na milioni 50, kwa hiyo mimi yani sina shida. Hizo sio hela. Kwa aliyebarikiwa na Bwana hizo sio nini? Sio. Sasa wewe mwenye 500,000 malizia mwenyewe, una nini? Uwe hai. Uwe hai. Yesu anataka wanawake ambao si tu wamefunguliwa, lakini fahamu zao zina maono makubwa ya kufanya biashara kubwa kubwa, ziingize fedha, alafu Mungu aweze kutumikiwa sawa sawa. Kama unawaza kufanya biashara, maono yako yawe ni biashara kubwa kubwa za kimataifa. Kama unawaza kufuga, basi usiwaze kufuga kama ni kuku au ng'ombe, uwaze kufuga kuku kwenye kibanda kimoja. Unahitaji kuwa na shamba. Nikisema shamba, sio eka moja, eka mbili, eka tatu, eka nne. No. Tafuta eka kuanzia 20. Ukiwa hapa ni maono makubwa, sio madogo. Ukiwa WRM, mwambie mwenzako, ukiwa WRM ni maono makubwa, sio madogo. Fikiria shamba, nenda Bagamoyo, nenda Mkuranga, hamna vita. Nenda Rufiji, amen. Nenda Kibiti, uwe hai. Hamna kuogopa, Bwana yuko na sisi. Sema amen. Nenda maeneo ya Kisarawe. Angalia, nakwambia neno hili la kinabii. Mwanamke lazima uwe jasiri, kwa sababu Mungu anakuthamini kuliko maelezo. Sihitaji kukaa na mama wa nyumbani hapa, nahitaji kukaa na wanawake waliobarikiwa, wakurugenzi. Mama wa nyumbani no. Mwambie mwenzako, mama wa nyumbani no. Mwambie tena, mwambie. Hakuna mama wa nyumbani, sema amen. Aha. Tuna wakurugenzi wa makampuni makubwa, tuna wafanyabiashara wakubwa wakubwa, tuna waliobarikiwa kwa mali na fedha. Sio mama wa nyumbani, hakuna. Sasa chukua shamba kubwa, alafu mwaga kuku zako kule. Usiniambie mtumishi ndo nimeanza na kuku 50.
Kuku 50. Tunaelekea wapi? Tunataka tumwage kuku kwenye shamba la kuku. Shamba la nini? Sio banda la kuku. Shamba la wakiingia wafanyakazi kuokota mayai shambani, wakiingia saa 2, wakaja kustuka saa 10. Ah, makofi yako yamejaa polio. Wakistuka saa ngapi? Saa 10. Sio kumwambia, wewe mwenye baskeli, haya panga panga. Unaingiza kenta kwenye shamba. Linasomba mayai kenta shambani. Sio kirikuu, kenta. Inawezekana, haiwezekani? Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Sikiliza, mtu asikupotezee muda. Hatuna muda wa kupoteza. Mwanamke anayejitambua huwa anakaa mbele za Bwana, akitoka mbele za Bwana anaenda kutekeleza maono aliyopewa na Bwana. Mwanamke anayejitambua akitoka mbele za Bwana aendi kupiga umbea, aendi kupiga soga. Eti nasikia mtu kwa Nabii Suguye. Hivi Nabii Suguye wewe unamuelewa elewaje? Ha. Mbona huo muda mimi sina? Huo muda uko wapi? Unataka nimueleweje? Ni mtumishi wa Mungu, full stop. Dakika zako unazotumia kumjadili mtu ni za thamani sana. Kumbuka, zikipita dakika 5 hujafanya chochote, ndio basi zimeshakata sehemu ya maisha yako, utaziona tena. Dakika zako 5, 10 zikipita haujafanya kitu, kumbuka dakika ndio zimeshaondoka, lisaa limeshaondoka, siku hiyo imeshaondoka, hutaiona tena mpaka unaenda mbinguni. Kwa hiyo usipoteze muda. Usipoteze muda. Unakaa sebuleni unamjadili mama fulani. Umekaa kwa rafiki yako barazani mnamuongelea bibi fulani, baba fulani, eti anaishi na mke wake. Nakwambia wale kila wanapotoka wameshikana mikono, wanapendana. Na mimi siku nikitembea vile na mume wangu nitafurahije? Hovyo kabisa. Mwangalie Bwana. Haraka pakata saka. Mwangalie Mungu, mwambie Mungu, ninakuachia wewe yote, alafu naomba nipe neema nitimize maono haya ulionipa. Sio wakati wa kuzungumzia wengine. Unanisikia mwanamke? Sio wakati wa kuzungumzia wengine, ni wakati wa kutafakari mambo ya kwako. Akili dhaifu hujadili udhaifu wa wengine. Akili yenye nguvu inaangalia mambo yake. Usikubali kama mwanamke kuwa na akili dhaifu. Mungu amekuthamini. Wewe ni wa thamani sana na una kitu kikubwa cha kufanya kwenye ufalme wa Bwana. Sema amina. Sema amina. Biblia inaonyesha, muda usingenitosha, mashujaa wengi wa imani kwenye Biblia wanawake ndio waliowasaidia waume zao. Wengi. Wengi. Uwe hai. Uwe hai. Sara angekuwa dhaifu leo asingekuwa na Isaka. Tusingefika hapa. Sema amina. Alikuwa msaada kwa Ibrahim, ndio. Akuwa mwepesi kuvunjika moyo. Ufike mahali mpaka anamwambia mume wake, basi kama mimi siwezi, basi hebu ingia kwa yule pale, basi yule binti, nimpokee mtoto katika mikono yangu. Bado anamtia moyo mume wake, yuko na mume wake. Sio anataka kumkimbia mume wake, hapana. Ila kukaa na mwanamke na mwanaume mwenye magomvi kila siku ni sawasawa na jehanamu ya moto. Na mimi sikushauri hata kidogo. Uko na mwanaume ambaye kila siku anakuambia nitakupiga kisu, nitakuchinja. Please, Chukua nafasi yako mapema, ishia. Kuna siku tutakuzika kabla ya wakati. Tutakuzika kabla ya wakati. Hataki kuja hapa, mbembeleze aje hapa, mlazimishe aje hapa, apigwe power na prophet, hizo roho zimwachie. Lakini kama hataki, kila siku pombe, akilewa, wewe mwanamke njoo hapa, leo ndio siku ya kuondoka kwako. Alafu akipepesuka akirudi hivi ameokota mchi. Akienda hivi akirudi hivi kachomoa kisu. Unajifichia uvunguni. Alafu ukitoka hapo mara ukimshika hivi umemponyoka, umepita kwenye mlango kakuchanja hapa pa, tayari damu zinatoka ndo hospitalini, wanakuweka plaster. We vipi? Ah, nilikuwa na kuna nazi. Nazi hapo unamficha mume anayetaka kukuua. Unataka kusema ukweli. Siku nyingine unatoka ndani umeumuka umuka usoni, uso umekuwa mwekundu, umejaa uvimbe. Unajua katika mazingira kama hayo hauwezi kufikiria maono Mungu aliyokupa ukatimiza, na hauwezi kuendelea ng'o kwenye maisha yako. Kwa sababu moyo wako utakuwa unawaza leo sijui yule mwanaume atanifanya nini. Ukisikia tu sema ehe, anakuja sasa leo sijui ananitamkia nini leo. Ana amezoea akiingia, we kenge, we mbwa, we malaya, we kinyago, we sungura, we paka, na njazia choo tu. Ndio sio yale majina ya mwanzoni, honey, sweetheart, yale majina, pelemende wangu wa moyo, kachumbari wangu, panado, mtuliza maumivu, hayapo. Yamechange, yamekuwa vice versa. Sasa unafikiria anapokuja hivi leo ana kitu gani kipya atakachoniambia? Umejaa hizo fikra. Mimi nakwambia hata kama unafanya kazi, usipokuwa makini utafukuzwa kazi. Kwa sababu utaharibu kazi za watu. Au utafanya kazi kwa ufanisi. Muda ambao unatakiwa kufanya kazi wewe unasinzia, kwa sababu usiku kucha ulikuwa unapigana kelele na mume wako. Na sometimes usingizi unakupaa, unasema alivyokasirika huyu, nikisinzia tu hapa anaweza akaniua kweli huyu. Unaweza ukisinzia tu mara kakamata shingo, ana. Si mko wawili ndani, very risky. Very risky. Unakaa na mtu ambaye yani haaminiki. Yesu alisema hivi, kimjazacho mtu moyoni mwake ndicho kimtokacho. Kama amejaa uuaji, kila siku anakuambia nitakuua, nitakumaliza. Mimi nakwambia kuna siku atakunyonga. Kwa sababu moyo wake umejaa hicho. Na Yesu akafundisha akasema kwamba hesabu gharama kabla ya kujenga mnara. Gharama ya maneno ambayo anakutamkia kila siku, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, ndio mnara anajenga, mwisho wa siku anamalizia kazi. Mungu akusaidie kuyakumbuka haya. Bwana hajasema muambatane alafu mukauane. Mkaambatane kwa upendo. Nyama yako nyama yake, mifupa yake mifupa yako. Mkubaliane kwa kila kitu. Lakini ukikaa na mtu ambaye yani ukisema hiki yeye anapinga. Anambia mume wangu, nani nataka nifanye biashara fulani. Wewe utaweza wewe bwana wewe? Nenda huko. Jamani, kwa nini nisiweze lakini mume wangu, kwani wengine mbona wanaweza? Nataka na mimi niende angalau basi hata hapo nani tu hapo Kongo nikachukue vitenge nije kuuza. Ushaanza. Unataka upate nafasi ya kufanya malaya yako vizuri eh? Unamuulize swali, kama wewe haufanyi umalaya, unaniwaziaje mimi? Maana yake na wewe utakuwa unafanya. Mbona mimi nakuamini unakwenda huko na huko na huko, sisemi chochote. Ukikaa na watu wa aina hii kwa miaka, ninakwambia utajukuu hapo kama mama wa nyumbani. Sio kama mkurugenzi, sio kama mtu anayemiliki vya kwake. Utajukuu tu hapo. Utalea wajukuu hapo. Na watakuita bibi, bibi, tumieni vizuri muda wenu, mimi nilichezea huko nyuma.
Babu yenu alikuwa hataki mimi nifanye kazi, alikuwa ana wivu. Do you think this is a good story? This is not a good story. Eti babu yenu alikuwa ana wivu, kwa nini hukutumia muda wako vizuri kukataa? Alikuwa anakuwekea masharti. Bwana akusaidie. Nasema Bwana akusaidie. Fanya maamuzi sahihi kwa ajili ya Bwana. Tulia mbele za Bwana, alafu jiamini kwa sababu Bwana amekuamini. Fanya biashara, fanya kazi, maana Bwana anataka kubariki kwa jina la Yesu Kristo. Mwanamume asiyekuelewa ujue ni mpinzani. Lete karatasi na jina lake, angusha hapa. Lete picha yake, iweke hapa. Amen. Ilete hapa, madhabahu imshughulikie. Uwe hai. Hamna namna ya yeye kufika hapa, ni mpinzani, hataki hata kuja. Au unaona bado kuna upinzani pamoja na kuleta hapa, moto unazidi kuwaka, mwambie naomba unipe nafasi kidogo nikae hata siku mitatu peke yangu, alafu baadaye tutarudiana. Unajiokoa nafsi yako. Mungu akamwambia mke wa Lutu, jiokoe nafsi yako mwenyewe. Mungu alimwambia mke wa Lutu, jiokoe nafsi yako, save yourself. Na bahati mbaya washa kusend off nyumbani kwenu, washakufukuza kabisa, go. Ndio mmeo huyo. Ukija kwa baba, nipiga na wewe uvumilie. Mbona nyinyi hamkuvumilia? Why should I die earlier for the sake of love? Bwana akusaidie sana. Nitakuwa tofauti kidogo kwa sababu nakupenda na Mungu amenisukuma ili niliseme kwako. Wewe usiyempenda Mungu ni shida. Hutaweza kumzuia mumeo anapotaka kukushambulia, kwa sababu malaika wa Bwana hawako na wewe kwa karibu. Bwana akusaidie sana. Hana binti Fanueli alitulia mbele za Mungu. Alijua wajibu wake ni nini, alijua wito wake ni nini. Lakini Mariam Magdalene na wenzake na wenyewe walijua baada ya kufunguliwa kwao, kuponywa kwao, wanatakiwa wafanye nini? Ni kumhudumia Bwana, na ndio njia pekee wao kuwa salama. Kama Mungu anakufungua leo, anakuponya na kubariki leo, anafungua tumbo wazi leo, manake anataka uendelee kukaa na yeye, sio umwache. Mwambie mwenzako usimwache Bwana. Mwambie Mungu anataka ukae naye, umhudumie kwa kila kitu. Sema amen. Sema amen. Sema amen, sikie. Kuna nguvu za giza ambazo niliziona tangu juzi. Tangu juzi zilimfunga mwanamke mmoja katika ulimwengu wa roho. Nikaona mwanamke mmoja yuko chooni, alafu anajisaidia usaa na mawe. Usaa na mawe. Nikamuuliza Mungu, hiki ni nini? Nikatamani kujua, Mungu aniambie hiki ni kitu gani? Usaa na mawe, usaa na mawe. Mungu akaniambia kitu cha kushangaza sana. Akaniambia, ninakuletea wanawake ili uwasaidie, kuna mambo mengine ya siri hawayasemi. Na akaniambia usiwaache waondoke bila kuwafanyia maombezi. Ndio maana nimetangulia kukuambia kwamba lazima leo utafunguliwa. Kuna vitu vingine unavyo kumwambia mtu moja kwa moja ni aibu na vimekuwa siri wewe mwenyewe kwako. Nikifika hapa nikishuka nikakukamata hivi, nikakusimamisha, nikakuambia unachokipitia, wengine wanaweza wakashangaa. Na mimi naomba kwa sababu mwenyewe unaona haya, Mungu akutibu pale pale ulipo leo. Nasema Mungu akuhudumie pale pale ulipo leo.
Lakini Mungu anapoenda kutufanyia vitu vikubwa namna hii kwenye maisha yetu, sisi tumejiandaaje kukaa na Mungu? Tumejiandaaje kumtumikia Mungu? Kina Mariamu Magdalena walikuwa wametoka na mapepo saba, pepo saba ndani ya mtu mmoja. Walipowatoka wale, maandiko yanasema wao wakawa tayari kumtumikia Bwana kwa mali zao. Sio wote tuna mali mahali hapa, wengine hatuna mali. Lakini baada ya kutoka hapa, Mungu lazima atakupa mali. Lazima. Na wewe uliokuwa nazo Mungu atakuongezea. Huwezi kuwa na nabii ukabaki vile vile. Kitu iko hakipo, labda mwenyewe tu chafue chafue. Unanisikia sawa sawa? Hauwezi kuwa kwa nabii kama Suguye alafu ukabaki vile vile. Una shida. Unanisikia sawa sawa? Jina la Yesu, anayekuzuia kuachia haraka. Anayekuzuia kuachia haraka.